Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, zinaa kama nilivyozungumza mwanzo kwamba ni jambo ambalo limeharamishwa kwa kitabu na sunna, na wanachuoni wote wamepatana juu ya haramu wake, na aya zipo nyingi na hadithi zipo nyingi, hatuwezi kuzungumza hapa na kusoma hapa tukazimaliza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Ewe Muhammadi, sema, waambie waumini wainamishe macho yao chini, kadhalika wahifadhi tupu zao, kwa maana wasifanye uzinzi. Hilo ni bora kwao, na Allah, hakika Allah ni mjuzi wa yale ambao wanayoyafanya. Alimamu Ahmad bin Hanbal Shaibani akasema, wala a'lamu ba'da qatli nafsi shay'an a'zama min az-zina. Mimi Imamu Ahmad ibn Hanbal Shaibani sifahamu baada ya dhambi ya kuua nafsi kwamba kuna dhambi kubwa kupita dhambi ya zina. Mimi sifahamu, sijui mimi kwamba kuna dhambi kubwa baada ya shirki, kadhalika kuiua nafsi, sifahamu kwamba kuna dhambi kubwa kupita dhambi ya uzinifu, sifahamu. Kadhalika Imamu al-Allama Ibn al-Qayyim katika Rawdatu Muhibbin anasema, wazina yajma'u khilala sharri kullaha, wazina yajma'u khilala sharri kullaha min qillati ad-dini wa dhahabi al-wara' wa fasadi al-muru'a wa qillati al-ghaira fala tajidu zaniyan ma'ahu wara'un wala wafa'un bi'ahadin wala sidqun fi hadithin wala muhafadhatun ala sadiqin wala ghairatun tammatun ala ahlihi. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, zinaa inakusanya mambo ya shari yote. Zinaa inakusanya mambo ya shari yote, min qillati dini, uchache wa dini, wa dhahabi alwara'i, na kuondoka kujichunga. Mtu akiwa mzinifu anakuwa hajichungi, anakuwa hana uchamungu tena, hajipatilizi katika maasi ya sampuli mbalimbali, yakiwemo na huo uzinifu. Wa fasadi almurua, na utu unaharibika, anakuwa hana haya tena kwa sababu ya uchafu umemwathiri katika moyo wake na katika akili yake. Kadhalika anakuwa ni mchache wa wivu kwa mkewe. Akasema fala tajidu zaniyan ma'ahu wara'un, huwezi kupata wewe kwa mzinifu kujichunga, huwezi kupata wewe kwa mzinifu kujichunga, wala wafaun biahadin, wala upati kwa mzinifu kutimiza ahadi, wala sidqun fi hadithin, wala upati kwa mzinifu ukweli katika mazungumzo. Wazinifu waongo, warongo, hiyo ndio sifa wazinifu. Atakaa pale atamdanganya binti wa mtu, unajua mimi nakupenda, ukinikubalia nitakuoa, nitafanyaje? Ataahidi ahadi kemkem, lakini ni uongo. Bali waweza kumuona wewe mtu amesimama na binti, ukampita ukaona hakika kabisa kwamba huyu ni fulani. Ukimsubiri baada ya siku mbili au siku tatu, ukamwambia wewe, mbona unafanya kitu kibaya? Nilikukuta siku fulani uchochoro fulani umesimama na binti wa watu, kwa nini unamharibia maisha binti wa watu? Akwambia hapana. Atakwambia hapana, sio mimi, ni macho yako tu yamekudanganya. Mimi mwenyewe nimesafiri na nimerudi leo. Ah, sio mimi. Watu wanafanana bwana, namna wanavyokuwa warongo, namna wanavyokuwa si wa kweli. Aweza kukataa kitu ambacho amekifanya na wewe umekiona kwa macho yako. Nini? Kwa sababu hii ndiyo athari ya azina, ndiyo athari ya uzinifu. Kadhalika huwezi kupata kwa mzinifu ukweli wa mazungumzo, lakini huwezi kupata kwa mzinifu kumhifadhi rafiki, wala muhafadhatun ala sadiqi, huwezi kupata kwa mzinifu kumhifadhi rafiki. Mzinifu kama ni rafiki yako, kuwa na tahadhari naye, utasaidiana naye katika mambo mbalimbali. Akiwa na shida utamsaidia, atalalamika huyo mpaka utamwonea huruma.
Lakini elewa, unafuga nyoka, ukifanyia mchezo atapita na mkeo, hatojali kwamba huyu rafiki yangu, huyu nani, huyu nani. Hilo ndilo linalopatikana kwa watu wengi, na wamelalamika malalamiko ya sampuli kama haya. Watu wengi, rafiki yangu bwana wa ndani, nilikuwa siamini kama anaweza kunifanyia haya. Kwa nini? Kwa sababu mzinifu anakuwa hana haya, hana aibu, ni jitu tu lipolipo, halina mbele wala nyuma. Leo atazini na mwanamke wa huyu, kesho atazini na mwanamke wa yule, atatafuta binti, akishamaliza hapo atatafuta mwanamke wa makamu yake, ataona bado, subiri nitafute kijizezee kikongo kikongo hivi niangalie yupoje. Ni uchafu tu juu uchafu, uchafu tu juu uchafu. Ndivyo walivyo wazinifu, hawatosheki, kwa sababu mzinifu anakuwa na kichaa cha uzinifu, anakuwa si mtu tena. Yaani kila anachokiona akitamani, kila anachokiona anakitamani. Haya ndiyo mambo yanayopatikana kwa wazinifu. Haya ndiyo mambo ambayo yanayopatikana kwa wazinifu.